Serikali imesema itaendelea kufanya mabadiliko ya sheria na sera ili ziendane na dhana ya ushiriki wa Watanzania katika uwekezaji kwenye miradi inayogusa rasilimali za nchi. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Waziri wa Nchi, Ofisi Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amebainisha hayo jijini Dar es Salaam kwenye kongamano la mashauriano ya ushiriki wa Watanzania kwenye uwekezaji, huku kauli mbiu ikiwa kuongeza ushiriki wa Watanzania kuinua uchumi wa nchi yao. Amesisitiza kwamba mataifa yote yaliyoendelea yametumia dhana hii muhimu ambayo amesema imetoa fursa na nafasi kwa wananchi wa nchi hizo kujenga uchumi wa nchi yao.
Sheria hii ya uwezeshaji wananchi kiuchumi imetungwa mwaka 2004 na sera pia ilipitishwa na serikali mwaka 2004. Lakini chukua nafasi ya pekee pia kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya serikali ya awamu ya tano kuanza kazi, serikali kupitia baraza tumezindua sasa mkakati wa kuhakikisha kwamba sheria na sera vinafanya kazi.
Akizungumza awali, mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania, Dr. Reginald Mengi ametilia mkazo haja ya ushiriki wa Tanzania kwenye umiliki wa biashara mbalimbali.
Watanzania wajione wanaweza kufanya. Mara nyingi sana tunadhani hatuwezi. Tunaweza, tunaweza, tunaweza.
Kongamano hili limewaleta wadau mbalimbali kutoka sekta ya umma, binafsi, ili kujadiliana njia zinazofaa kuboresha ushiriki wa Tanzania katika uwekezaji na utekelezaji wake. Hii ni hatua inayolenga kushirikisha kwa vitendo ili kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-20, hususan sura ya 5 inayolenga kuwezesha wananchi kiuchumi.
Kongamano hilo la kitaifa la siku mbili limeandaliwa na Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ambalo limewakutanisha wawekezaji, wafanyabiashara wakubwa, mabalozi, washirika wa maendeleo na wadau wengine mashuhuri. Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.